Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi korona imekata. Na hii korona bwana, baada ya kukata, kuna festival au tunasema kuna matamasha mbalimbali ambayo sasa hivi naona ameanza kujitokeza na kutaja wasanii tofauti tofauti, na hayo matamasha ni aje na aje, si unajua zile. So sasa hivi kuna moja kati ya tamasha hapa linaitwa Essence Festival of Culture and Music. Na hii hapa hivi ni kuhusiana na utamaduni wa Kiafrika pamoja na Kiamerika, unajua zile, so na mziki wao kwa pamoja.
mziki wao kwa
So ni tamasha ambalo linahusiana na utamaduni wa Kiafrika na wa Amerika vile vile na mziki wa Kiafrika pamoja na Amerika. Unaona, kwa hiyo ili tamasha bwana litafanyika June tarehe 25 mpaka 28, unaona, na Julai pia tarehe 2 mpaka Tarehe 6.
6.
Maanake ni kesho kutwa tu hapa.
Yeah, tarehe 25, yani Juni 25, yeah, kesho kutwa.
Tarehe 25. Juni 25, alafu leo ni tarehe 20.
Leo ni Juni
Maanake bado siku 5 tu. Kwa hiyo itafanyika Juni 25 mpaka 28, vile vile na Julai 2 mpaka 6.
28. 6.
Unaona, maanake ni siku tatu, eh? Yeah. Kwa ni kitu kama hicho hapo hivi. Sasa kuna wasanii ambao wametajwa. By the way, tunafahamu kwamba hili ni tamasha ambalo waga linafanyikia huko Amerika, eh? Aga linafanyikia huko Amerika na vile vile aga kuna wasanii tofauti tofauti kutoka Afrika na vile vile kutoka huko Marekani vile vile.
Kwa wasanii ambao wanaochukuliwa ni wasanii ambao na wenyewe pia ni wasanii ambao wanakuwa ni wakubwa. Sio kama labda ni msanii mdogo tu anachukuliwa anaenda yeyote, hapana. Japo linahusu mambo ya utamaduni wa Kiafrika na utamaduni wa Kimarekani na muziki yao kwa ujumla, lakini linaangalia wasanii ambao kidogo wako fresh, wanafanya vizuri, sio kuchukua wasanii ambao yani msanii yoyote labda unaenda kule unatafuta msanii mdogo kwa sababu tu ni Mwafrika akaimba, hapana.
Si kuchukua chukua ovyo ovyo.
Wanachukua msanii kidogo ambao kidogo anaonekana ana influence kubwa kwa jamii na ana uwezo mkubwa kimuziki wake, umetembea umefika sehemu kubwa sana, ndio wanachukuliwa wasanii wale, umeona. Kwa hiyo hapa hii tamasha bana, hii party hii Essence ilianzishwa mwaka 1995 bana.
Mbali sana.
Kitambo sana. Kwa maana 95.
1900 Ah, kumbe we kidogo historia ipo.
Ah, kidogo naipata, nafuatilia sana matukio kama haya. Kwa maana yake hii huwa inafanyika kila mwaka. Kila mwaka huwa inafanyika na ndo show yake ya kwanza ilifanyika mwaka huo 95. Kwa na sasa hivi tena huu mwaka huu baada ya corona, mara kwanza ndio walitangaza afu
Mbona hapa naona miaka 50? Hii maana gani?
Sasa Hapo sio na maana gani, lakini mara kwanza walitangaza litafanyika na walikuwa wamecancel kwa sababu ya corona. Lilikanseliwa, lakini sasa hivi tena wamerudisha sasa kwa sababu sasa hivi unakuja kuangalia corona kidogo imepungua.
Kwa maana yake hapa wasanii wataenda au itakuwa ni kama tu zile show za kawaida?
Inawezekana kama show Kama ile show aliyofanya kina Diamond ile.
Kwa sababu hapa hivi naona ni Essence Festival of Culture, a visual experience, a visual experience, alafu akaweka unstoppable.
Experience, Alafu inaitwa Juni 25. Mara kwanza
Yani maana yake ni kwamba haiwezi kaahirishwa. Ni kuanzia Juni 25 mpaka 28, Julai 2 mpaka 6.
6. Mara kwanza nilivyosema ilikuwa imeahirishwa bana kwa sababu ya corona. Lakini tena wamekuja wametangaza limerudi. Kwa sasa ndio wametoa orodha ya wasanii ambao watakuwepo kwenye concert ambao watahusika sasa kwenye nini inaitwa Evening Concert Series.
Yeah. Sasa wasanii ambao watashiriki kwenye hiyo concert ya Evening Concert Series wameweza kutajwa hapa. Naona hapa kuna Sauti Sol kutoka Kenya, kuna Shaggy, nadhani huyu wote tunamjua kwa wale wapenzi wafuatiliaji wa muziki. Shaggy nadhani wote tunamjua. Kuna Swizz Beatz, kuna Diamond Platnumz, kuna Damian Marley, kuna Burna Boy kutoka Nigeria, kuna Chronixx Common, kuna Amanda Black, kuna Andra Day, unaona, kuna John Legend, kuna Redis Nas, kuna Patti LaBelle, kuna Raphael Sadio, unaona, kuna huyu hapa anaitwa Bruno Mars, unaona, na wengine wengi ambao wametajwa endemo manake na wasanii wengine kadha wa kadha, lakini wachache ambao wametuwakilisha kule kutoka hapa East Africa kwa ujumla ni Sauti Sol pamoja na huyu Diamond Platnumz, unaona. Kwa hawa ndo watu ambao watatuwakilisha kwenye hiyo festival au Essence Festival of Culture, unaona, ambayo itafanyika Juni tarehe 25 mpaka 28 na Julai 2 mpaka 6. E bwana, ndo hivi mchakato umeanza tena.
Ya, si hivi baada ya Haijakata, imepungua.
Corona imekata, mchakato umeanza.
Na tuanza kuona mambo ya matamasha yanaanza kurudi.
Kweli.
Sasa kama hapa hii inaitwa hii ambayo tumeitaja sasa hivi inaitwa Essence Festival of Culture ambayo itafanyika Marekani na wasanii wameshatajwa, ndo kama tumeona East Africa tumewakilishwa na Sauti Sol, Diamond Platnumz, kwa Afrika kuna kina Burna Boy, Burna Boy kaingia.
Inaitwa Essence Festival. Yeah, Burna Boy kaingia hapa hivi.
Na hapo naona wasanii wakubwa sana kina Bruno Mars. Bruno Mars ni msanii mkubwa sana.
Kweli.
Namuona Swizz Beatz msanii mkubwa sana na wengine wengi wakina Shaggy, yani ni wengi sana, of course wasanii ni wengi sana. Kwa maana yake tunaanza kujivunia sasa tunavyo, hichi ndio kitu tunachokipenda kwamba ikitokea tamasha matamasha kama haya wanakuja wanatokea wasanii wawe hata kuanzia wawili basi toka East Africa. Na mara nyingi sana unaweza kuona Sauti Sol hawakosi na Diamond hakosi mara nyingi sana matukio kama haya.
Naona hapa Uncle Shamta akaja akasema kwamba kwa mfano msanii ambaye hajaorozeshwa hapo nini maana yake kwako Diamond Tweet?
Kwa alikuwa na unajua ndio ile kwamba ile anataka kuongea kwamba aseme kwamba yule anakuwa ni msanii mdogo au hana kiwango cha kuingia kwenye ile nani.
So unaona Uncle Shamta anasema kwa mfano labda msanii ambaye hajaorozeshwa hapo, lakini wametaja Endemol, maana yake kwamba kuna wasanii wengine kadha wa kadha.
Lakini kifupi tu ni kwamba hao kwa East Africa ndo hao. Yaani ni wasanii wengi.
Kwa hiyo wewe pia unatilia msumari.
Nimeshapita nimeangalia orodha ya wasanii, nimeenda kwenye page yao na wasanii waliotajwa ndo hao hao, yani East Africa ni Sauti Sol na Diamond Platnumz. Kwa maana yake ndo wasanii ambao watatuwakilisha. Wale wengine wenyewe bado kuna fursa zinakuja mbele kule, watapiga mashow, wanaweza kaitwa na unajua bana hata kutajwa tu kwenye hizi show, kwenye hizi ma event kama ya makubwa ni kujivunia. Kwa maana yake tutegemee na wasanii wengine waendelee kutajwa. Kikubwa tu ni kufanya kazi nzuri, kufanya muziki mzuri, usikike, unaupendwa.
Ya, huyu hapa anasema kwamba da, ila nyie Wasafi mna roho mbaya sana. Kuna mtu anajitangaza yeye namba 1, lakini fursa kama hizo hapati. Bora tu mtu ufanye sanaa yako mwenyewe kuliko kujishindanisha na Diamond. Nimekubali kidude kimemnasa.
Kimemnasa kidude. Hiyo ni wimbo.
Unaona kwamba kuna msanii anajitangaza yeye ndo namba 1.
Yeye ajitangazi, ni mashabiki bana.
Mashabiki bwana. Unajua hata kule kwenye YouTube ukiangalia na kweli bwana yuko namba 1 yeye, namba 2 yeye.
Alafu unajua mashabiki hapo H Baba ndo akasema kwamba yupo namba 1 ni Diamond, ni Harmonize, namba 2 Harmonize, yeye, wimbo wake wa CCM, si hata wakati wa yupo maskini wa Mungu.
namba 3 Mwisho wa siku akasema namba 1 mpaka 5 ni Harmonize tu.
Harmonize tu.
Maana yake yeye kajitoa.
Kajishajitoa. Kwa maana yake bana mashabiki tu ndo wanakuwa na hizi, lakini Harmonize hajafika sema akajidai kwamba mimi namba 1 yangu, si namba 2 yangu, hapana. Afu hizi issue za muda tu.
Mwingine hapa anasema kwamba imagine msanii wako hata kwenye kundi la Endemol hawamo. Yaani lile kundi la Endemol, unajua Kwamba na zaidi hayumo pia.
zaidi, yani.
Hapa akaweka vimoja fulani vya kucheka. Mwingine anasema kwamba wow, WhatsApp. Kuna mwingine anasema kwamba kwa wale wabishi basi angalieni hapa. Akaweka link hapa ya essence.com, alafu festival mwaka 2020. Mjihakikishie wenyewe kwamba huyo mnayemtaja Harmonize hayumo.
Okay. Ndio hivyo bana.
Watu wanafuatilia.
Wanafuatilia sana.
Kuna mwingine anasema kwamba Simba kama Simba, kuna mwingine anasema kwamba mama huyu jamaa ni jini kabisa Simba. Kuna mwingine anasema kwamba WCB for life. Kuna mwingine anasema kwamba watu wa Mwanza jamani, unaona anatangaza biashara. Kuna mwingine anasema kwamba kuja huku uone Diamond anavyojivunia mashabiki bwana. Anasema kwamba mimi sijakosea kumfuatilia Diamond, ananifurahisha sana. Unaona comment za watu mbalimbali hizo bwana.
Sana.
Watu wameweza kufurahishwa bwana na msanii wao kuweza kutajwa.
Uncle Shamte naye kuja kusema hivi mtu msanii asipoonekana kwenye listi, yani kama hajatajwa,
Hata hayumo pia, hata kwenye ile Endemol hayumo.
Nini maana yake hii? Yani nini maana yake? Na anamuza Diamond Tweet amjibu kwamba huyo anakuwa ni msanii mdogo. Kwa wasanii wakubwa ndo wanaenda pale na wale ile hiyo festival ni kwa ajili ya utamaduni wa Kiafrika na Marekani na mziki wao kwa ujumla. Sasa hizo wasanii waliotajwa pale ndo hao.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.